Kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ni ya 13 mstari wa 14 na kuendelea. Maandiko yanasoma hivi pale: Basi Elisha nabii alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yoashi mfalme wa Israeli akateremka ili amtazame nabii aliyekuwa mgonjwa. Na mfalme Yoashi alipofika kwa Elisha, akamlilia Elisha mbele yake. Mfalme akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, toa uta na mishale. Naye mfalme akatoa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Elisha akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Mfalme akapiga. Elisha akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, na mshale wa kushinda wa Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapo waangamiza. Angalia na mimi pia kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 20. Wafalme wa Kwanza sura ya 20 na mstari wa 26. Wafalme wa Kwanza 20:26. Maandiko yanasoma namna hii pale: Basi ikawa mwakani, Ben-Hadadi akawahesabu Washami, akakwea mpaka Afeki ili apigane na Israeli. Wana wa Israeli nao wakahesabiwa, wakapewa vyakula, wakaenda kupigana nao. Wakatua wana wa Israeli mbele yao kama vikundi viwili vya wanambuzi. Bali Washami hawakuwa vikundi viwili, waliijaza nchi. Akaja yule mtu wa Mungu akamwambia mfalme wa Israeli akisema, Bwana anasema hivi, kwa sababu Washami wamesema Bwana ni Mungu wa milima, wala si Mungu wa nchi tambarare, basi nitawatia makutano haya yote walio wengi mikononi mwako, nanyi mtajua ya kuwa ndimi Bwana. Wakatua kuelekeana muda wa siku 7. Ikawa siku ya 7 vikapangwa vita. Wana wa Israeli wakapigana miongoni mwa Washami. Siku moja watu 100,000 waendao kwa miguu, lakini waliosalia wakakimbia. Narudia mstari wa 29, wakatua kuelekeana muda wa siku 7. Ikawa siku ya 7 vikapangwa vita. Wana wa Israeli wakawapiga Washami miongoni mwa Washami. Ndani ya siku moja peke yake Israeli akaua watu 100,000 waendao kwa miguu. Lakini waliosalia, maanake walikuwa wengi sana, wakakimbia mpaka Afeki mjini. Na walipofika huko, ukuta ukaanguka juu ya watu 27,000 waliosalia. Ben-Hadadi mfalme wa Washami akakimbia akaingia mjini katika chumba cha ndani. Ikiwa tuko pamoja sema haleluya. Sijakusikia, sema haleluya. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ni ya 13, maandiko anasema nabii Elisha akapatwa na ugonjwa ambao baadaye ulimuua. Na Elisha alipokuwa akiugua, alipokuwa kitandani anaugua nabii Elisha, maandiko anasema mfalme wa Israeli akashuka ili amjulie hali nabii Elisha. Lakini alipofika akaiona hali ya nabii, na akijua kwamba nabii Elisha hawezi akasurvive ule ugonjwa, ni lazima atakufa. Huyo mfalme akamwambia nabii Elisha yale yanayotukia ndani ya taifa la Israeli kwa wakati ule. Akamwambia nabii, mfalme wa Washami anapanga kuja kupiga Israeli, na ukweli ni kwamba Washami wana nguvu kuliko sisi. Anakuja na vikosi na kikosi kikubwa ili kupiga Israeli. Maandiko anasema Elisha akamwambia nabii, akamwambia mfalme wa Israeli, chukua upinde wako na mishale. Na mfalme akachukua pinde na mishale yake. Alafu nabii akamwambia mfalme, fungua dirisha linaloelekea mashariki. Mfalme akafungua. Alafu maandiko anasema Elisha akamwambia yule mfalme, vuta upinde kama mtu anayepiga mshale wakati wa vita. Yule mfalme akavuta upinde wake ukiwa tayari na mshale wake kama mtu aliye katika vita. Alafu maandiko anatuambia Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya yule mfalme, alafu akamwambia mfalme, piga. Yule mfalme alipoachia ule mshale, Elisha akaachilia tamko. Inua sauti yako, sema tamko. Sijakusikia. Inua sauti yako, sema tamko la ushindi. Alipopiga ule mshale, maandiko anasema Elisha akatamka akasema, huu ni mshale utakaowapiga Washami. Kama ulivyopiga leo utawapiga Washami katika Afeki, na hakutakuwako askari wa Washami atakayesimama mbele yako na mbele ya wana wa Israeli. Sema haleluya. Nikakurudisha kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Maandiko yanasema baada ya hayo mfalme akapeleka vikosi viwili tu vya askari wake wa Israeli, alafu Washami wakapeleka zaidi ya watu 27,000. Wakaenda zaidi ya watu 27,000 kumpiga Israeli. Alafu mfalme ambaye anakwenda na tamko la nabii, tamko la ushindi, akapeleka vikosi viwili peke yake. Na maandiko yanasema zaidi ya watu 100,000 walidondoka siku ile. Ikiwa tuko pamoja sema haleluya. Ninataka uelewe kilichoangusha Washami haikuwa uhodari wa wana wa Israeli kupigana vita, ila lilikuwa tamko la nabii, tamko la ushindi lililokwenda na mfalme na wana wa Israeli ndilo lililowadondosha Washami. Na mimi leo nimekuja, kazi yangu ni moja mchana wa leo. Ninajua wako Washami kwenye maisha yako, wanaleta vuruga kwenye maisha yako. Ninajua wako Washami wamebana uchumi wako. Leo nitaachilia tamko la ushindi juu yako. Utawapiga kwa jina la Yesu aliye hai. Utawapiga kwa jina la Yesu aliye hai. Nimesema utawapiga kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema ya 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 ya. Niandikie kichwa cha habari, tamko la ushindi. Unapotaka kuona kushinda kwenye maisha yako, ni lazima ujifunze kwenye maisha yako kuachilia tamko la ushindi. Inua sauti yako, sema tamko la ushindi. Sijakusikia, paza sauti yako, sema tamko la ushindi. Wakati wote unapokuwa unakabiliana na mambo fulani, wakati wote unapokuwa unakabiliana na mambo fulani fulani, yako mambo magumu unapitia, jifundishe kuachilia tamko la ushindi. Ikiwa tuko pamoja sema haleluya. Wakati wote unapokuwa unakabiliana na jambo fulani gumu kwenye maisha yako, elewa kuna mambo yatakabili maisha yako kwa kiwango hautakuwa na uwezo kuomba sala ulizozoea kusali wakati wote. Yapo mambo yatakabili maisha yako, yapo mambo yatakabili maisha yako, alafu wewe ndani yako utafili ni kana kwamba hata uwezo wa kujifungia na kuomba haupo tena. Ziko nyakati utazongwa na vitu, adui zako watazunguka maisha yako, uharibifu utaatake maisha yako kwa Kwa kiwango utajiona ni kama kuna uwezo umeshapoteza. Ninataka uelewe, hatushindi peke yake kwa kuomba. Yako maarifa mengi katika ufalme wa Mungu yamefichika. Zipo nyakati hautatumia gia ya kuomba tena, ila utatumia namna ya kuachilia matamko ninayoyaita matamko ya ushindi. Nye watu wa Mungu, ikiwa tunasikilizana, sema haleluya. Kuna wakati utatakiwa uachilie tamko ambalo lile tamko lenyewe ndilo litakaloleta ushindi kwenye maisha yako. Na watu wengi hawajajua siri za namna hii. Wao wanadhani wakati wote ni kuomba na kuombewa peke yake. Nataka nikwambie kuna wakati utatingwa na mambo, alafu mazingira yanayoendelea mahali pale hayakuruhusu kuomba. Lakini lazima ujue yako maarifa zaidi ya hayo. Zipo nyakati utatakiwa uachilie tamko la ushindi. Inua sauti yako, sema tamko la ushindi. Elisha ameliliwa na mfalme, na Elisha anaumwa, na maandiko anasema huu ndio ugonjwa uliomuondoa Elisha duniani. Na Elisha alikuwa katika hali mbaya, asingeweza kufanya maombi kumwombea yule mfalme na mfalme akaone ushindi kwenye vita ya Washami inayomkabili. Lakini nabii alikuwa na maarifa ya kutosha, alijua zipo nyakati ni matamko ya ushindi yanayowapa watu kushinda. Maandiko hayasemi nabii alimwombea yule mfalme, ila maandiko yanatuonyesha nabii aliachilia tamko la ushindi. Ikiwa tuko pamoja, sema tamko la ushindi. Angalia nami kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ninafundisha ujumbe wenye kichwa tamko la ushindi. Ni mpaka utakapojifunza kuachilia matamko ya ushindi. Ninajua vingine vyote vimeshafanyika kwako, vyote vimeshafanyika kwako. Sasa ninataka ufanye na hili pia, achilia tamko la ushindi. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Maandiko yanasoma hivi pale: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hebu sema, Mungu aliumba mbingu na nchi. Nayo nchi ghafla ikawa ukiwa, tena ikawa na utupu, na giza likawa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa tatu maandiko anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa kwanza maandiko anaanza kwa kusema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Alafu mstari wa pili maandiko anasema jambo fulani likatokea. Nyie watu, hebu sema jambo fulani likatokea. Mimi na wewe tunajua Mungu akifanya kazi lazima ikamilishe. Mungu akifanya kitu anakifanya kwa ubora wa hali ya juu. Mungu asingeweza kuumba mbingu na nchi alafu akaliweka giza pale, akaweka utupu pale. Nataka uelewe, katika ule mstari wa kwanza Mungu alipoumba mbingu na nchi aliweka kila kitu kwa ubora wake. Nuru ilikuwepo, kila kitu kilikuwepo, kwa sababu Mungu akifanya kitu anafanya kwa ubora wa hali ya juu. Sema haleluya. Lakini mstari wa pili maandiko anasema mara ghafla ile kazi aliyoifanya Mungu, giza likatanda, kukawa na utupu, manake alivyoviweka Mungu vimeondolewa. Sema haleluya. Shetani kwenye versi ya pili, kwenye ule mstari wa pili, ninataka uelewe, shetani aliyataki kazi ya Mungu. Yaani Mungu alifanya kazi ya ubora, shetani akashambulia ile kazi aliyoifanya Bwana, akasababisha utupu, aliondoa kila kitu shetani, akaleta na giza. Lakini maandiko yananionyesha Mungu hakupanic. Piga yako bega, mwambie don't panic. Maandiko yanaonyesha Mungu hakupanic. Mara moja unafika kwenye mstari wa tatu, maandiko yanaonyesha Mungu akaachilia tamko la ushindi. Sema haleluya. Yaani Mungu alipoangalia na kuona kile alichokifanya shetani kwenye kazi yake, Mungu hakupanic, Mungu hakuchanganyikiwa. Piga yako bega, mwambie hapana kuchanganyikiwa. Geukia upande wa pili, mwambie hapana kuchanganyikiwa. Mungu ameifanya kazi njema. Alafu kwenye versi ya pili maandiko yanaonyesha shetani ameishambulia kazi njema ya Bwana. Lakini Mungu anapojifunua kwenye mstari wa tatu, Mungu hakuchanganyikiwa. Ninajua kuna mtu uko hapo, kuna cha kwako chema kimeshambuliwa. Ninakukataza, hapana kuchanganyikiwa. Maadamu Mungu wetu bado anaongea, kushinda ni lazima. Sema haleluya. Piga nia kwa bega, mwambie hapana kuchanganyikiwa. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 27, maandiko yanasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Alafu maandiko yanasema pale kwa sura yake na mfano wake alimuumba mwanamke wewe na mwanaume wewe. Wewe una sura na mfano wa Mungu. Mambo yanapoharibika Mungu huwaga hachanganyikiwi. Na kwa sababu umeumbwa unafanana naye, na wewe najua mambo yameharibika, lakini maadamu unafanana na Mungu, hapana kuchanganyi. Pigana yako bega, mwambie umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu pakiharibika hachanganyikiwi, na wewe hapana kuchanganyikiwa. Sema haleluya. Kazi njema aliyoifanya Bwana, baadaye anaiangalia, anagundua shetani ameshambulia, alivyoviweka vimetolewa, kazi imeachwa utupu. Hakuweka giza. Mstari wa pili anasema adui aliposhambulia akaleta giza. Lakini unapoenda mstari wa tatu, Mungu hakuchanganyikiwa, alijua saa kama hii ni ya kuachilia tamko la ushindi. Sema amina. Ikiwa Mungu hataki giza, anataka nuru, hachanganyikiwi, anajua ni kuachilia tamko la ushindi, alafu kile ninachokitaka kitakuja. Maandiko anasema kwenye mstari wa tatu, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Sema haleluya. Nataka uelewe ile vesi ya tatu, ule mstari wa tatu, lile neno iwe nuru lilikuwa tamko la ushindi. Inua sauti yako, sema tamko la ushindi. Mungu hakuchanganyikiwa, akaachilia tamko la ushindi, mambo yakakaa sawa sawa. Lile giza ambalo Mungu hakutaka liwepo akaliondoa kwa tamko la ushindi. Alipotamka anachokitaka, maandiko anasema nguvu za mbingu, nguvu zake zikafuata tamko la ushindi, zikasababisha kilichotamkwa kutokea. Na wewe leo ninajua kuna mambo yameharibika, kuna vitu singetaka viendelee kuonekana. Kwa tamko la ushindi leo mambo yatakaa sawa kwa jina la Yesu aliye hai. Yule mtoto wako ninajua usingetaka awe vile alivyo, leo tutaachilia tamko la ushindi, mabadiliko yatakuja kwa jina la Yesu aliye hai. Tamko la ushindi ni nini? Ni neno linalotamkwa lililobeba nguvu ya kubadilisha kutoka ubaya kwenda uzuri. Tamko la ushindi ni kitu gani? Ni neno lililotamkwa, na linapotamkwa lina nguvu ya kubadilisha kutoka ubaya kwenda uzuri, kutoka udhaifu kwenda nguvu, kutoka kushindwa kwenda kushinda. Ikiwa kuna mtu ananisikiliza aseme haleluya. Ni neno lenye nguvu ya kuleta mabadiliko chanya. Hebu tuangalie maeneo mengine ambayo watu walishinda kwa tamko la ushindi. Haraka haraka, fungua na mimi kitabu cha Yohana sura yake ni ya 11. Tunaangalia kwa habari ya Yesu, Yesu kwa Lazaro, Yesu kwa Lazaro. Kilicholeteza ushindi ni tamko la ushindi. Kitabu cha Yohana sura yake ni ya 11. Yohana sura yake ni ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 44. Kwa sababu ya muda mimi nitasoma mistari michache, lakini wewe nakutaka usome Yohana 11 mstari wa kwanza mpaka wa 44. Maandiko yanasema hivi: basi mtu mmoja alikuwa hajiwezi. Nataka upige mstari hilo neno hajiwezi. Anaumwa sana huyu jamaa. Basi mtu mmoja alikuwa hajiwezi, si mwingine ni Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro ndugu yake alikuwa hajiwezi. Basi wale maumbu, yani Martha na Mariamu, Wakatuma ujumbe kwake, wakatuma ujumbe kwa Yesu wakisema hivi, Bwana, yeye umpendaye sana hajiwezi. Angalia mstari wa 4 pale. Maandiko yanasema, na Yesu aliposikia kwamba Lazaro hajiwezi, yuko mahututi, ana hali mbaya. Yesu aliposikia alisema, hebu sema alisema. Inua sauti yako, sema alisema. Ninataka uelewe lile neno alisema, maana yake akaachilia tamko la ushindi. Sema haleluya. Anapewa taarifa, yule umpendaye sana hajiwezi, ana hali mbaya sana, ana ugonjwa na ana hali mbaya sana. Maandiko yanasema Yesu alipopewa tu ile taarifa aliachilia tamko la ushindi. Maandiko yanasema alipopewa tu ile taarifa akasema namna hii, akatamka namna hii. Angalia maandiko yako. Yesu akasema, Yesu aliposikia akasema. Kwa maneno mengine ningesema Yesu aliposikia akatamka. Kwa maneno mengine ningesema Yesu aliposikia akaachilia tamko la ushindi. Ugonjwa huu alionao Lazaro si wa mauti. Sema haleluya. Punga mkono kama tunasikiliza. Ndio nyinyi mnakuja mnaniambia hali ni mbaya, wakati wowote anaweza akadondoka Lazaro. Lakini Yesu alipopewa tu ile taarifa, maandiko anasema cha kwanza Yesu akaachilia tamko la ushindi. Inua sauti yako, sema tamko la ushindi litakaloleta ushindi kwa Lazaro baadaye. Sema haleluya. Ninajua kuna watu mna magonjwa hapa, na magonjwa ni magonjwa ya kufisha, ni kansa, ni kisukari, ni HIV, na sayansi inasema hakuna namna utapona. Mimi naachilia tamko la ushindi. Ugonjwa huu hautakuua kwa jina la Yesu aliye hai. Ugonjwa huu hautakuua kwa jina la Yesu aliye hai. Hautakuua kwa jina la Yesu. Lakini angalia mstari wa 7, nini kikatokea? Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, hebu twendeni mara moja Uyahudi. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi Wayahudi walikuwa wanatafuta kukupiga kwa mawe, na unataka twende tena huko? Yesu akajibu, sasa mchana ni 12. Mtu akitembea wakati wa mchana huwa hajikwai, kwa sababu anaiona nuru ya ulimwengu huu. Bali akienda usiku anaweza akajikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda ili nipate kumwamsha. Wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona, basi sikalala tu. Lakini Yesu alikuwa akinena habari ya mauti. Sema amina. Na walizani ya kuwa ananena habari ya usingizi wa kawaida. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, okay, nyie hamuelewi, Lazaro amekufa, lakini ugonjwa unaozani umemuua Lazaro, nilishaachilia tamko la ushindi. Kama tunasikilizana, haleluya. Ikiwa tuko pamoja sema haleluya. Lazaro amekufa, it's okay. Lakini shetani ni muongo, kwa sababu ugonjwa unaojifanyisha umemuua Lazaro, nilishaachilia tamko la ushindi. Kama tunasikilizana sema haleluya. Anasema hivyo, ninakwenda ili Lazaro akapate kufufuka, kwa sababu niliachilia tamko la ushindi kwamba ugonjwa hautamuua Lazaro, hatakiwi kuzikwa na ugonjwa ule. Hivyo shetani anaigiza igiza, na ndio maana ninataka niende Lazaro akaamke. Ikiwa tuko pamoja sema haleluya. Na Yesu anawaambia Lazaro ataamka. Shetani hataki asitaki, Lazaro ataamka, kwa sababu juu yake kuna tamko la ushindi lilitoka kabla Lazaro hajafa. Shetani hawezi kumuonea Lazaro. Twendeni ili Lazaro akaamke. Sema haleluya. Maandiko anasema wakaenda. Walipokwenda kuna mambo mengi utayakuta pale. Dada zake walipomuona Yesu akamwambia, ungekuwepo Lazaro asingekufa. Yesu akawaambia, hata sasa Lazaro ataamka tu, kwa sababu kuna tamko la ushindi liliachiliwa juu yake. Na mimi leo nitaachilia tamko juu yako. Haijalishi mambo yapoje au yatakuwaje, utashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Utashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Utashinda kwa jina la Yesu.
Unapoendelea kusoma, Yesu akawaambia, mmemweka wapi? Wakamwambia, njoo uone tulikomweka. Wakampeleka kwenye kaburi na jiwe limewekwa kwenye mdomo wa kaburi. Maandiko anasema Yesu akawaambia, ondoeni jiwe. Wakaliondoa jiwe. Walipoliondoa jiwe, Yesu akafanyaje? Angalia na mimi kuanzia mstari wa 38. Basi Yesu alikiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Wakaliondoa lile jiwe. Sikiliza, walipoliondoa jiwe, mstari wa 41, nini kikatokea? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Ni watu kama tunasikizana, sema haleluya. Wameshaondoa jiwe, Yesu anasema, Baba, nashukuru kwa sababu ulinisikia, na wewe siku zote huwa unanisikia. Anamwambia Baba alisikia nini? Baba alisikia tamko la ushindi. Sema haleluya. Na kwa sababu Baba ulisikia tamko la ushindi, Lazaro lazima ainuke leo. Sema haleluya. Maandiko anasema katika mstari wa 43, naye akisha kusema hayo akapaza sauti kuu akisema, Lazaro, njoo huko nje. Akatoka nje yule aliyekuwa amekufa, amefungwa sanda miguu na mikono yake. Ikiwa tuko pamoja, sema haleluya. Nini kinachomuinua Lazaro? Tamko la ushindi lililotolewa mara moja Yesu alipopata taarifa kwamba Lazaro hajiwezi, Yesu aliachilia tamko la ushindi. Leo ushindi unapatikana kwa sababu kuna tamko la ushindi liliachiliwa. Ninajua kuna mtu, kuna jambo unapitia, kabla hilo jambo halijakumaliza, ninatamka kama nabii wa Jehova, halitakushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Halitakushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Halitakushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Halitakushinda kwa jina la Yesu. Angalia kitabu cha Mwanzo 22. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Ninakuonyesha matamko ya ushindi yalivyosaidia watu. Mwanzo 22:1 mpaka 14. Ibrahimu na mwanae Isaka. Tuangalie Ibrahimu alivyotumia matamko ya ushindi alafu akamrescue mtoto wake Isaka. Kitabu cha Mwanzo 22:1 mpaka 14, maandiko yanasoma hivi: ikawa baada ya mambo hayo, Mungu akamjaribu Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, E Ibrahimu, na Ibrahimu akasema, mimi hapa. Akasema, mchukua mwanao, mwanao wako wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Wewe unajua habari ya Ibrahimu na mke wake Sarai. Alipata mtoto akiwa na miaka zaidi ya 90 na Sarai akiwa na zaidi ya miaka 75. Muujiza ukatokea, wakapata mtoto wao wa kiume anaitwa Isaka. Sema haleluya. Alafu ghafla Mungu anajitokeza kwa Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, mwanao wa pekee Isaka unayempenda sana. Mungu anamwonyesha Ibrahimu, ninajua unampenda sana Isaka na ni mwanao wa pekee, najua vyote, ila ninamtaka Isaka awe sadaka kwangu, awe sadaka kwangu. Sema haleluya. Maandiko yanaanza kwa kusema jaribu kubwa kwa Ibrahimu hujawahi kuona. Sema haleluya. Lakini Ibrahimu ameamua kutembea na Mungu, ameamua kuwa mwaminifu kwa Mungu. Hana namna Ibrahimu. Anajua hata nikimkatalia, yeye ndiye Mungu atoae uhai, anaweza akamuua. Sema amina. Maadamu ni yeye alinipa, acha niendelee kuwa mwaminifu kwa Mungu wangu. Maandiko anasema Ibrahimu akaondoka, mstari wa 3, akaondoka alfajiri na mapema. Hakumwambia hata mke wake. Mimi nakwambia kuna vitu hata mke wako usimwambie. Wewe unadhani Ibrahimu angemwambia mke wake Sarai, Mungu amemtaka, pasingekalika nyumbani? Sema haleluya. Chukulia Ibrahimu anamwambia mke wake, Mungu amenitokea, ameniambia tukaue Isaka, pasingekalika nyumbani.
Maandiko yanasema alfajiri na mapema hakumwambia hata mke wake, akachukua mtoto. Sema haleluya. Wakati mama bado amelala, Sarai bado ananogewa na usingizi, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye ili wamsindikize, na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Mstari wa 4, siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akapaona pale mahali ambapo Mungu amepachagua pa kumuondolea Isaka. Alipopaona Ibrahimu akawaangalia vijana wawili wanaomsindikiza. Ibrahimu akajua watazuia hawa, nitakapokwenda nao saa ile nataka kumtoa Isaka sadaka, hawa vijana hawawezi wakakubali. Vijana watazani nimechanganyikiwa. Ikiwa tunasikizana sema haleluya. Yes, of course. Angeenda na wale vijana, vijana wasingekubali amuue mtoto wake. Wangejua mzee kachanganyikiwa, wangezuia. Maandiko yanasemaje kwenye mstari wa 5? Akawaambia wale vijana maneno haya. Ibrahimu akawaambia wale vijana wake, kaeni hapa pamoja na punda, mimi na kijana, yani Isaka, tunakwenda kule tukaabudu, tutawarudieni tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwisha Isaka mtoto wake, akatwaa na moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili. Sasa wamebaki Ibrahimu na mtoto wake Isaka. Angalia mstari wa 7 kwa makini. Na Isaka amebeba kuni. Kama tunasikizana sema haleluya. Wewe ikiwa tuko pamoja sema haleluya. Isaka, Ibrahimu amemtwisha Isaka kuni, na Isaka ajui hizi kuni alizobeba zinaenda kumchomea mwenyewe. Kuna watu mmebeba vitu vitakavyowaangamiza. Leo ninang'oa lolote ulilobeba kwa jina la Yesu aliye hai. Lolote linalotaka kukumaliza ulilolibeba, ninalitoa kwako kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema Isaka amebeba kuni. Kama tunasikilizana sema haleluya. Anakwenda na baba yake. Ibrahim kashika moto na kisu, kamtwisha Isaka kuni. Maandiko yanasema kwenye mstari wa 7, Isaka akasema hivi. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akisema, babangu. Na Ibrahim akasema, mimi hapa mwanangu. Isaka akasema, baba, tazama, moto upo, kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza unayoenda kuitoa? Kama tunasikilizana sema haleluya. Ibrahimu anajua sadaka ni wewe Isaka. Mtoto hana habari, sema amina. Lakini nataka nikuambie, Ibrahim hayuko tayari kumluzi Isaka. Punga mkono kama tunasikilizana. Na Ibrahimu alijua kitakacho nusuru mwanangu ni matamko ya ushindi. Nyie watu inua sauti, sema matamko ya ushindi. Mimi sijakusikia, piga ndani yako bega, mwambie hajakusikia nabii. Toa sauti, sema tamko la ushindi. Sikiliza, alipokwenda na wale mahausi boy wake, alipopaona mahali pale, aliachilia tamko la kwanza linaloonyesha hayupo tayari kumwachia mwanaye, hayuko tayari kumpoteza mwanaye. Aliwaambia wale vijana hivi, nyie vijana tungojeni hapa, sema haleluya, msiende pamoja na mimi na mwanangu, subirini hapa, mimi na mwanangu tunakwenda. Alafu Ibrahimu akatamka akasema, tutawarudieni tena. Tamko la ushindi la kwanza. Ibrahimu akusema nitawarudia peke yangu. Ibrahimu anajua Mungu amemtaka Isaka, lakini aliwaambia wale vijana, mimi na mwanangu tutarudi pamoja tena. Kama tunasikizana sema haleluya. Tamko la ushindi la kwanza lililomnusuru Isaka ni hilo hapo. Sema haleluya. Inua sauti yako sema haleluya. Na mimi ninakutabiria uliye mgonjwa na una mpango wa kwenda kutibiwa hospitali fulani, utaenda utarudi ukiwa na afya kwa jina la Yesu aliye hai. Utaenda na utarudi kwa jina la Yesu aliye hai. Ai. Piga yako bega, mwambie matamko ya ushindi. Sikiliza anachokisema Ibrahimu. Ibrahimu anawaambia mahausiboi wake hivi, nyie subirini hapa, ninajua Mungu amemtaka mwanangu, but I am not ready.
Na kitakachomponya mwanangu, tamko la ushindi. Akawaambia wale vijana wake, subirini hapa, mimi ninakwenda na mwanangu na nitarudi na mwanangu. Sema haleluya. Tamko la kwanza la ushindi. Tamko la pili la ushindi, Isaka alipomuuliza mwanakondoo yuko wapi, na Ibrahimu anajua mwanakondoo ni wewe mwanangu. Moyoni Ibrahimu anajua mwanakondoo ni wewe. Lakini angalia alichotamka Ibrahimu, mstari wa 8. Ibrahimu akasema hivi, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa ajili ya hiyo sadaka mwanangu. Sema haleluya. Tamko la ushindi la pili. Mungu mwenyewe atajipatia mwanakondoo. Atafanyaje? Atajua Mungu. Sema haleluya. Na mimi ninatamka juu ya mtu mmoja. Ninajua hata dalili ya kondoo haipo. Wakati Ibrahimu anatamka, hata dalili ya kondoo kule porini haikuwepo, ila Ibrahimu alitamka na yakatokea. Na mimi natamka juu ya mtu mmoja hapa, hautakufa maskini, utakufa kama milionea kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe utakuwa milionea kwa jina la Yesu aliye hai. Usiniulize itakuwaje, najua hata dalili hamna. Kwa tamko la ushindi yatatokea. Ikiwa tuko pamoja, sema haleluya. Baada ya dakika chache, wale vijana kule chini wakaona Ibrahimu anarudi na mwanae kama alivyoachilia tamko la ushindi. Nimesema wewe utakuwa salama. Nimesema wewe utakuwa salama. Ninasema wewe utakuwa salama. Piga kelele, sema amen.